Na wewe ulivyotoka kwenye ndoa uliomba talaka lakini au ndio uliondoka mwenyewe au mwanaume ndo alikupa talaka?
Hapana, mimi niliondoka mwenyewe. Nilivyoondoka baadaye, mume wangu alivyoniuliza kwa nini umeondoka, nikamueleza reason why. Alikuja nyumbani kwetu na alivyokuja, actually mimi nilivyorudi, babangu aliniuliza why umerudi hivi na hivi, nikamwambia kutokana na 1 2 3, ikabidi mume wangu aitwe, tukakaa kikao basi. Mwisho wa siku mimi nikasema siwezi tena kuendelea kwa sababu nimeshastahimili, lakini naona vitu vimekuwa haviwezekani. Ya, kwa sababu bado nahitaji uhai wangu, mimi mwenyewe najipenda pia.
Ulikuwa unahitaji uhai wako. Ni nini kilitokea ambacho ulihisi unahitaji uhai wako
Yes. Mwisho wa siku kuna vitu vinaweza vikawa vinatokea, unajihisi wewe mwenyewe huna amani na unajisikia hauko vizuri.
kwenye ndoa?
Yeah, kwa hiyo unahisi usije ukapoteza, yani kwa sababu unapopoteza afya, unapopoteza kitu chochote ni kwamba si unapoteza uhai. Uhai ni afya njema na kuwa uko vizuri.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo kama unajihisi wewe mwenyewe una lose weight, unajiona hauna amani, huna furaha, ina maana tayari hicho kitu hakina furaha tena na wewe.
Kuna tukio limetokea Mwanza, umeliona? Mwanamke amepigwa risasi 7 na mumewe, wivu wa kimapenzi, na ule mwanaume akaenda akajiua mwenyewe.
Ndiyo.
As a woman ambaye umekaa kwenye ndoa, unahisi manyanyaso, mateso, vipigo ambavyo wanawake wengi wanapitia ni sahihi kuendelea kubakia kwa ajili tu ya uvumilivu wa ndoa au jamii itanichukuliaje nikiachika?
Kwa kweli hapana. Kiukweli sio sahihi, na kwanza limenisikitisha sana na limeniumiza sana. Yaani nimeamka tu asubuhi nawasha hivi simu yangu naona hicho kitu imetokea, nikasema Mungu wangu, hii ni nini tena? Kiukweli mimi kama mwanamke ambaye nimepitia kwenye maisha ya ndoa, napenda kuzungumza yani kwa wanawake wenzangu wote ambao wananisikiliza muda huu. Ndoa tunazipenda, tunapenda maisha ya kuwa na, yani kuwa na tuseme, ujue ndoa ni heshima, na katika dini yetu pia ni nusu ya dini. Lakini endapo inafikia hatua mpaka watu mnaanza tena kuumizana, kupigana, kikweli hiyo tena sio ndoa. Ya, kwa sababu lengo mlilolifuata sio hilo. Nyinyi mmekuja kwa ajili ya upendo na mapenzi zaidi. Na ikifikia hatua mmekorofishana mpaka mnaanza kuchukuliana hatua za kuchukua kitu unampiga mtu au unaanza, sidhani kama kuna upendo ndani yake.
Ulivyokuwa umeolewa ulipitia any kind of violence kwa mume wako aliyopita?
Hapana, sijawahi kupitia kiukweli.
Hajawahi kupiga?
Hajawahi kunipiga.
Sasa why did you, yani why uliondoka au mapenzi yaliisha? Maana pia mapenzi yanaisha, si ndio Onesmo?
Lovey dovey.